How is Kioko doing?
Kioko is doing well. Right now ako sawa. Maumivu kidogo lakini ana sawa.
Anaweza kutembea?
Hajaanza kutembea, lakini hata nafikiri madaktari wanasaidia saidia atatembea in.
Were you with Kioko that day when Kioko
No.
alikamatwa kamatwa na magoons?
Mimi sikuwa nimefika.
Huko umefika because I didn't see you there.
Yes.
Yes.
So baada ya kufika ndio nimeambiwa ameshikwa. Then wakaniona because I also took a picture of vile walikuwa wanasumbua. So waliona nikipiga picha wakasema yeah.
Okay.
Yes.
Wakakuchukua wakaenda na wewe.
Yes.
My brother, I am a huge fan of your content.
Asante sana.
Napenda sana content yako. I'm one of the subscribers pale katika is it, oh, 400 and what? Thousand?
Yeah, and you know I had taken a break of close to 3 years, right? Unakumbuka nakumbuka 3 years ago uliwahi nikutana na mimi mahali ukaniambia, "Bro, tunapenda kazi yako sana." Is it 3 or 4 years ago? 4 years ago.
Kabisa.
When I was doing after, I think I had taken a break doing tukifanya zile za shule zile.
Zile za shule, yes.
Yes.
Kuna part fulani ukiwa Mlolongo unauza, is it avocado?
Mlolongo kwanza nilianza na mayai.
Na mayai.
Alafu ni machungwa.
Chemsha.
Alafu avocado. Yes.
Mayai, machungwa, alafu avocado.
Yes. Kakua I think nakumbuka nini hiyo ninasemanga nilikuwa na mayai 46. Nilitoka nayo kwa ndoo.
46 of them.
Yes, nimezibeba zimechemshwa, ziko sawa. Yeah, so ni Kachumbari.
Kachumbari umekatakata kando.
Makosa kubwa sana ya kachumbari. Kumbe mimi bado sijapiga research. Kachumbari kumbe si nyanya tu. Mimi sijaweka kitunguu.
Siwezi sema umekaa kwa industry miaka mingi.
Yeah, of course.
You know, you haven't stayed for such a long time. Lakini uliingia na punch, ukawa big hit na ukasukuma kazi mpaka leo umejenga ushago. Ile nyumba ambayo Sami alikuwa anasema ni Java, ni hoteli.
Hoteli.
Inakaa kama hoteli. At the same time umeanzisha biashara hapa. Uko nayo tamu, una supply maji pale Sabaki. Mbona hutaki kuoa? You know, what's your plan? What's your plan? Ama hiyo story hutaki iwe huku nje kabisa?
Hey there. Wakati wa Mungu.
Download Sendwave Wallet and create an account. Add a minimum of $10 for the first time. Use my promo code MWAK and get $3 credit. Refer a friend, and when they fund $10 using your promo code, you get $3 and they get $3. A minimum deposit of $10 is required to qualify for the $3 promotional bonus. What's up, ladies and gentlemen, boys and girls? Welcome back. This is AMTV. I'm your chairman, Alex Mwakideu, and today I have one of the guests I've been waiting for hapa katika AMTV. Nimemsubiri kwa hamu. Kuna wengi pia mmeniambia, jamani, mlete, mlete, mlete. Leo amefika ndani ya AMTV. But before I introduce my guest today, wacha niangalie comments zako as usual. Tulikuwa naye hapa Mwatha wa Njoroge akiongelea masuala ya kujenga ushago na masuala ya hela hela na investing and stuff like that. And some of you, wengi mmependa kweli kweli pale katika comments kwenye YouTube. Na mcheki Novi Deck anasema, mimi kitu najua ni ati renting gives you the freedom ya kumove around while building gives you that peace of mind ati sasa hulipi rent. Sasa it depends on your career pia. Okay. Anaitwa Andy Jeru anasema afadhali mwenye amejenga ocha. That's enough wealth. Yeye anaamini kwamba kujenga ocha it's enough wealth. Anaitwa Arodi. Arodi anasema watching this after nishamaliza kujenga ushago and running my small enterprise. Happy and proud. I celebrate you, my brother. Kama umejenga ushago, you know you have to celebrate your achievement. That's a big achievement. Kwa hivyo congratulations kama umejenga ushago. Isikutie pia pressure sana. Kama ushafanya, ushafanya. Wengi wetu tumefanya sign. Anyway, today ndani ya AMTV hapa Niko na rafiki yangu, nimewahi kumhost one time katika radio. He's not just any other guest. Huyu ni msanii ambaye amemaster the art of making us laugh from the most unexpected places. All right? He's a creative, na creativity yake na art yake iko relatable kabisa kwako wewe na kwangu mimi. Most of the times umemwatch katika mtandao wa Instagram, umemwatch katika mtandao wa TikTok, umemwatch katika mtandao wa YouTube. Actually, YouTube yake nimeweka notification apart from subscribing. Nimeweka notification. Akiupload niko nayo. Naiwatch tena kwa mpigo zaidi. I am a huge fan. Ladies and gentlemen, boys and girls, please help me introduce the one and only Tom Daktari. Hey.
Asante.
My brother.
Yes.
Unakaa maisha inakupeleka vizuri kabisa.
Mungu anasaidia sana.
Sio mtu ambaye alishikwa na akawekwa ndani. Nimeona katika mtandao kwamba ulishikwa Machakos na ukawekwa ndani kabisa. Haukai kama umelala hata, umewahi hata kulala seli?
Unajua kuna kushikwa na kuambiwa twende. I think Wanaambiwa naomba tutaenda pale.
Wewe uliambiwa twende? Okay.
Yeah, kwa sababu nafikiri wanaangalia wanashika nani. But anyway, waliogopa kwamba nitaenda watu wakiniona, kwa sababu I went there because Kioko was arrested.
Yes.
Nikiuliza ako pande gani.
Ndio.
Yeah. So wakaniona wakasema pia huyu watu wakimuona huenda wakazusha, wakaleta Yes.
mihemko. Yes.
So wakaniambia, "Wewe tutakuficha," wakaniweka pale. And then baada ya kuniweka pale, watu online wakasema niko arrested. So I think they felt, kama amearestiwa basi tumemshika, basi itabidi tumempeleka pale aandikishe, sababu asirudi aseme aliarestiwa na hakuambiwa makosa. So I think they took me there, nikaandikisha and we are good.
Ukarekodi statement?
Nafikiri ni kanjo. Kanjo sidhani ni statement. Itakuwa ni, yeah.
Ni kanjo.
Ni kanjo.
Ni kanjo alikushika?
Yes.
Ukapelekwa?
Yeah, huko ni kanjo wana.
Ukapelekwa wapi, Tom?
Kwa ofisi za kanjo.
Wa Machakos?
Yes.
Ukakaa hapo kwa muda gani?
Dakika 20.
Dakika 20.
Nilikuwa nimetulia tu hapo, aliniambia tulia hapa kwanza.
Ukaandika statement.
Yes.
Ukaondoka ukaenda zako.
Nikaenda zangu.
Were you with Kioko that day wenye Kioko
No.
alikamatwa kamatwa na magoons?
Mimi sikuwa nimefika.
Hukuwa umefika because I didn't see you there.
Yes.
Yes.
So baada ya kufika ndio nimeambiwa ameshikwa. Then wakaniona, because I also took a picture of vile walikuwa wanasumbua. So waliona nikipiga picha wakasema, "Ah." Yeah.
Okay.
Yes.
Wakakuchukua wakaenda na wewe.
Yes.
How is Kioko doing?
Kioko is doing well. Right now ako sawa. Maumivu kidogo lakini ana sawa.
Anaweza kutembea?
Hajaanza kutembea, lakini hata nafikiri madaktari wanasaidia saidia, atatembea in.
Nilikuona umeenda kumtembelea hospitali pale.
Nimekuwa pale jana na juzi. Yes. So he's doing well.
Anasemaje mwenyewe?
Yeye anasema, okay, kulingana na yeye, uchungu alikuwa nao, akianza hana saa hii, so is better.
Yes. Yes.
Yeah, na madaktari pia wanasema atakuwa sawa.
Tom, how is the situation? Because nimeona jana pia mama wa county, Wavinya Ndeti, mheshimiwa, akiwa amekutana na the owner of the company.
Yes.
What is it called? It's called, is it Movata.
Movata?
It's Movata.
Yes.
That's the owner of the company.
I think is a director. I don't have much details. But I think
She's a director.
She's a director.
Wa Movata.
Yes.
Walikutana na Wavinya Ndeti wakakubaliana kwamba watalipana.
Sina information ya pale. Nisikudanganye kwa sababu ni kitu ili happen usiku.
Yeah.
Na kufikia saa hii sijapigia Kioko ama yule nijue wamefikia wapi.
Yeah.
But I hope they've managed to come up with a, nini, a way wanaweza calm, wamalize na wakuwe sawa. Lakini sina information yoyote ya vile wamesikizana.
But are you seeing light at the end of the tunnel?
I think mimi niseme ni we give it time tujue.
Mimi I'm not sure.
Tujue, eh?
Maybe yes, maybe no.
Yeah, I'm really hoping and praying that itaisha vizuri.
I hope so too.
At the end of the day. Manake Kioko ameng'ang'ana sana.
Yeah.
He's really fought for that na I hope that atapata haki yake na county government ya Machakos itamsikiliza na wataelewana.
Tuna ndio maombi yetu.
Ndio maombi yetu.
Maombi yetu. Wacha to hope for the best.
All right.
Yes.
My brother, I am a huge fan of your content.
Asante sana.
Napenda sana content yako. I'm one of the subscribers pale katika is it, oh, 400 and what? Thousand?
Yeah, and you know I had taken a break of close to 3 years, right? Unakumbuka nakumbuka 3 years ago uliwahi nikutana na mimi mahali ukaniambia, "Bro, tunapenda kazi yako sana." Is it 3 or 4 years ago? 4 years ago.
Kabisa.
When I was doing after, I think I had taken a break doing, tukifanya zile za shule zile.
Zile za shule, yes.
Yes.
Yes. Nikakasirika sana vile mlichukua hiyo break. Nikawa nakwambia ni nini bwana?
Yeah, ulikasirika sana. But nashukuru sana, you were one of the people who gave us hope. Mimi nikiona watu wa maana wanatutazama wakati ule.
Watu wa maana.
Wa maana sana. Tulikuwa tunajiambia, la, then this is serious. Then, na tunaweka bidii, but we took a break for our reasons and tukaanza zingine and then at least we will get back to zile za shule pia.
Zile za shule.
Furahishe kidogo.
Lakini hata hizi zingine pia ni moto zaidi.
Yeah, pia Yeah, ukizidi kufanya vitu and at least you know your potential.
ni moto hata zaidi. Lakini I think probably it's about time and season. I think season ya shule pia uliipiga na ukaifunika na ukaiua.
Kweli.
You took a break, then you came in with this other, especially pale katika masuala ya mipango ya kando na kadhalika. Hapo
Version, the short clips, yeah.
The short clips are doing extremely well. Ziko extremely relatable.
Wanafurahia sana. Wakenya Wataki kuona, wakiona kitu ya cheating Wakenya
Nikuulize baba. Wanapenda sana.
In fact, kama unataka kufurahisha Wakenya, wewe waambie vile ya mambo ya kucheat Mambo na vile unaweza patikana.
yanaendelea.
Uonangi unaweza amka ati upate tu video imeanza how to know that your partner is cheating. Nakwambia hiyo video hata iende 30 minutes, uko nayo hapo kwanza. Sijui Wakenya wanaona tu yani mimi siamini mtu wangu.
Yeah, kabisa.
Yeah, umemwamini lakini hebu tuone kwa sababu you might make sense. Yeah, but I believe Kenyans relate to what I do.
There's one that I like so much and I've watched it over and over again. And every time I watch it bado mimi hucheka. Nacheka kwa sababu ya reaction yako. You know?
Yes.
When you came into that house, wewe na producer utaiweka. Rights ndo huyu hapa mwenye rights. Sisi tena YouTube wasilete, oh, rights nini bwana?
Yes.
When you came into that house and ulipoingia kwa nyumba hapa, bas ukawa umeingia tena na yule mpango wako wa kando. Na ikawa mama amesafiri kwa muda. Mama amesafiri kwa muda, lakini hafla bin vu tena ukamwambia aenda akachenja avae dera. Akavaa ile dera ya zebra. Yes. Akavaa ile dera akarudi. Basi na mama naye akaingia.
Mama akafika.
Mama akafika nyumbani ukasema kwa ni mpenzi wa rafiki yako.
Kabisa.
Rafiki yako.
Alikuwa rafiki yangu ambaye alikuwa anaitwa Dan.
Anaitwa Dan.
Yes.
Na rafiki yako akatake advantage kabisa.
Yaani akafika. Namwambia cheza hii mchezo. Rafiki yangu akajiambia ni leo, ni leo.
Usikuwe serious bwana.
Kumbe naye ni kama hii kitu alikuwa anaitaka hii.
How do you create such stories, my brother? How do you create them? Is it random? Ama wewe ukaa chini usiku? Ama do you have normally ile time kama ya wasanii wengine wanaendaga mpaka katika wanaendaga kama kwenda camping ya writing na kadhalika? How do you come up with these stories?
Personally, I believe that it does not need, it is a good thing. Some creatives work in mahali kumetulia, anafikiria, anapata kitu. Wengine tu hata kwa kelele ataona kitu, alafu aione mara mbili, aifikirie na hii si inaweza kuwa hivi na hivi. So I think ni sometimes zingine ni from experience pia. Zingine pia From experience.
Ni from experience.
Most of the time ya marafiki, zingine za watu ambao nimeambiwa.
Na ukisikiza stori za watu hapa nje zinaweza kumaliza. Yeah. Kwa kila siku nafikiri wanafai wafanye research. Kila siku najua ni watu wengi sana hupatikana kwa hizi situations. Kwa hivyo mimi huona situation, alafu nikiona ni idea, ninaanza tu polepole na ninaandika part moja kwa akili. Alafu natafuta vile ya kuitwist so that you don't just give people kitu ambayo ni ya kawaida. Yes.
Unaekelea the creative part sasa, ile unaingiza creativity yako ndani ya story pale.
Yes.
And one thing I like about it is that umeturn your colleagues, for example, your colleagues ambao sio wasanii, lakini umewafanya wamekuwa wasanii.
Yes.
Na wameanza kuleta raha katika content yako. You know, sometimes unaeka wasanii, sometimes unaeka tu colleagues wako wa kawaida tu katika afisi pale, mko Fanaka pale.
Yes.
Mnapiga tu kazi yenu ya kawaida. And, you know, these are just normal people who've never done this. But somehow unaleta raha tu pale ndani. Do you train them? Ama hao ma colleagues huwa ni randomly tu?
Sometimes, mpaka mimi with time nikakuja, Kioko akaniambia, "And who is this guy, the tie guy?" Because he fits his character every time. And akaniuliza about the rest, but nikamwambia sometimes nikiangalia, ninaweza angalia ni nani huyu, nataka kumweka kwa hiyo character tu yake hiyo yenye anakuanga kwa maisha yake ya kawaida, nataka kuweka kwa hiyo.
Hiyo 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 hiyo.
Yes.
Ni kama hauact.
Yes, akijaribu kuact namwambia, "Unaona vile unawateteshanga wewe?" Namwambia, "Unaona vile unawateteshanga wakifanya kazi vibaya? Sasa hiyo.
Hiyo hiyo tu.
Ingia kwa hiyo." So wana fit na inakuwa ni rahisi sana kwangu pia, na inakuwa ni nafurahia kufanya na watu ambao tulikuwa tunafanya tu kazi ya kawaida and then we get something that inaweza furahisha Wakenya.
Are those random scripts that you create hapo na hapo, ama normally pia hizo huwa umepanga, unakuja unawapanga?
Sometimes nikiona labda ninaweza kuwa tu pale amekuja, ninaona huyu kuna mtu ameenda kuomba ruhusa, labda amekaliwa, nimeona kuna mtu labda amefutwa. Na ninaona character ya huyo jamaa amemfuta. Kwa sababu sometimes hawa wafanyakazi wanajiambianga, "Huyu ni mimi mnataja, si ndio?" Yeah, na labda, so I believe it's from their own experience. I create something na tunaifanya. Sometimes I train kidogo, but it's not hard for them because I do not give them a character that they've never tried. Yeah, I give them something that they've done. Yeah, ninaona character yako, wewe unaongeanga kama umenyamaza. Ongea hivyo. Ongea hivyo. Wewe kaa tu hapo. Wengine unawaambia tu hata wewe usiongee, kaa hapo. Yeah, na unajua there's a lot of, kuna sauti mingi kwa mtu amenyamaza. Like, Kuna, yeah.
True. It's true.
Unaweza kuwa umenyamaza lakini watu wanaona kelele haijawahi onekana.
Facial expression.
Yes.
Exactly.
Yeah, so with also the experience maybe that I've gotten from the small things that I've done, maybe I get to get the character from them. Naitoa nje na watu wanafurahia.
There's one that I really like also, ukiwa na sasa hiyo timu yako ya Fanaka pale.
Yes.
Mlikuwa muko pale kwa that I've watched over and over again. Na bado mi nacheka tu.
Yes.
So zikikuja inajiregelea because I think pia iko na views mingi. So inakuja, na sijawahi kuiruka. Though nimeiwatch. Hii ya kwamba mmemaliza shughuli, bosi amesema sasa mnaweza kukula na kukunywa. Mnaweza
Tumemaliza kazi sasa.
Sasa muitishe kile mnachotaka.
Yes.
Muitishe kile mnachotaka. Na wewe ndo kimbelembele yako ya kwanza.
Ninasema, "Leta bia."
Baridi. Oh my goodness.
But
the rest of the guys wanaitisha maji peke yake.
Yes. But unajua ni maisha ya kawaida sana hiyo. Yaani, hiyo ni kitu inafanyika sana.
Uso wako. Uso wako ndio unamaliza kila kitu. Uso wako ndio script nzima. Your facial expression is normally everything.
Yes, lazima uwaonyeshe vile umeshtuka nini. Yeah, but ni
The other person that nilikuwa nataka nikwambie tukikutana naye nasema, you guys need to give us more.
Yes.
Ni huyu anaitwa Nick Kwach.
Nick Kwach. Yeah, I know.
Wewe na Nick Kwach lazima mtupatie. Wewe na Nick Kwach lazima mtupatie. Kuna hii moja ya unataka kuoa huyu mwanamke. Umemwita kama MC.
Yes.
Nick Kwach kama umeita Nick Kwach kama MC.
Yes.
Nick Kwach anasema wewe huyu.
Huyu ni
And then I'm looking at your face na uko na camera guy mzuri sana.
Yes.
Anakuweka tu sura yako tu akikuangalia tu vile Nick Kwach anamwelezea huyu jana usiku vile alikuwa anatesa katika club and your face. Were you an actor ukianza? Ukiwa shuleni ama nini, ama ulikuja kuwa actor lini?
No, I was vile tu ukianza ukiwa mtoto I used to do easy acting. I was a Catholic, eh?
Okay. Zile za church?
Yes.
Okay.
Na sisi kama Katoliki tuna michezo, hiyo michezo tunaifanya. Huwa tunaifanya once in a while, like unapata kuna wale mnafanya plays, mnafanya narratives. So the eldest brother wetu, the oldest, yes. Anaitwa Barnabas.
Barnabas.
So Yes.
Amekuwa jina la Biblia kabisa? Barnabas.
Kabisa, mwizi yule alikuwa mwizi kwa Biblia, lakini ndugu yangu mzuri kabisa.
Lakini ndugu yako ni mzuri.
Ni mzuri kabisa.
Hana wizi.
Sijui wazazi walimpea hiyo. Unajua wazazi hawako wanajua sheria nini Biblia vizuri. Labda walikuwa nadhani labda jina yoyote kwa Biblia
Ni mzuri.
So wakaona, waliona brother yangu wakasema hu Barnabas kabisa huyu.
Wakampatia Barnabas. Lakini ndo mtu wa kwanza wanasema aliokolewa na Yesu. Nafikiri watu wengi wanasemaga hivyo kwamba
Barnabas ni wale yule walisema Aachiliwe.
Yeah, aachiliwe. Yesu ndo asulubiwe.
Aachiliwe badala ya Yesu, ndio Yesu asulubiwe.
Yes.
Yes.
Okay.
Nafikiri ndio yule. Yeah, kwa hivyo ndugu yangu akawa ananitengenezea narratives kuenda kufanya huko kanisani. Yeah, nataka nikuambie ndugu yangu alikuwa anitengenezea kwa lugha ya Kikamba. Hakuwa anaamini naweza, of course Kiswahili ilikuwa shida. Nimeshai kuambia. Mimi na mambo ya lugha nyingine ilikuwa kwa sababu unajua hata Kikamba sisi tulikuwa tunafunza, yani it was a lesson kwa shule.
Mnafunzwa Kikamba?
Yeah.
Shuleni?
Ilikuwa
What do you mean? What do you mean mlikuwa mnafunzwa Kikamba?
Ah!
What do you mean wewe Tom?
Alex. Ah.
No, it's not allowed in the country. You cannot have a subject ya Kikamba.
It was.
No.
Nyinyi hamkusoma Kitaita?
No, there cannot be a subject ya Kitaita unless mwalimu anawafunza hesabu kwa Kitaita.
Hamkusoma? Mpaka kwa mtihani tulikuwa na hadi class, I think class 3.
No, which school is this?
It is not which school. Okay, in our community and I think ama ulisoma lini? Ama ulisoma?
Mimi okay, mimi nilisoma town, nilizaliwa town.
Ulisoma?
No, no, mimi nilizaliwa mjini.
No, Yes.
Na kusema kweli mjini hatukufunzwa. Nilizaliwa Mombasa, nikalelewa Mombasa, nikasomea Mombasa. So sijawahi kusikia hii kwamba ati kuna somo la Kikamba. Actually unaenda kununua ile kitabu ya Kasuku, unaandika subject Kikamba.
Yes.
No.
Class 1, class 2, class 3. Yes, and nafikiri It wasn't wrong at the time.
That is wrong. No, but it's against the law.
Unajua pia walikuwa na watu wanaamini kwamba kwanza lazima ujue lugha. Lazima ujue ya nyumbani kwanza, kwa sababu ndio rahisi, ndio unaenda kuongea na mamako. Kiswahili haisikiki mahali popote, mwalimu mwenyewe anang'ang'ana. Mwalimu anapambana na hiyo Kiswahili. So tulikuwa na tunasoma Kikamba. And so kwanza Kikamba ulimi ishakuwa mzito. So ukikuja kufunguliwa Kiswahili unashangaa, ah, tuwezi soma tu Kizungu na Kikamba kwani tuwezi? Kwani there's no pronoun in Kikamba? And they used to teach us hata the whole, I think hadi class 8. Unapata ndio ataje anatufunza Kizungu lakini anafunza na Kikamba.
Aje sasa?
Ala?
Aje?
Si anakuambia hii ni pronoun. Ino ni doing word. Yani ino ni pronoun, ni kwika. So they make it easy for you To understand first.
to understand.
And I think it was a good system, by the way.
No, that's okay.
Yeah, it was okay. They wanted you to understand. Alafu we hiyo kutamka utapambana nayo baadaye.
All right.
Lakini elewa hii ni nini. Unaona? So and it was a good thing, I believe. Lakini Kikamba ikawa ni mzito kabisa kwa sababu tume hadi class 8 pale. Ndio kuna ile mlikuwa mnapewa ya ukiongea, ilikuwa inaitwa disc, eh?
Disc ile ya ukiongea Kikamba ama Kiswahili, yeah, disc.
Era disc, eh? Yeah, Ukiongea.
Because you're supposed to speak English.
Na nilipewa sana, wacha nikwambie. Alafu mwalimu hata alikuwa anatafuta, mwalimu anaweza kuona aseme huyu sijampiga hii siku mbili sasa. So anasema wewe hujaongea Kikamba? Nasema hapana. Na anakuongelesha hiyo Kikamba.
So wewe unajibu. So anakuambia, "Oh, ndunanena Kikamba?" Aya, ndinanena. Oh, lala hapa. So I think walimu walikuwa ilikuwa furaha sana kwao kupiga.
That is wrong.
Nafikiri, Wakati ule watu walisoma hiyo kipindi, walimu walikuwa wanafurahia kupiga.
wakati ule. Sana, sana.
In fact, mwalimu angeambiwa tu apige na usipite, wewe uhitaji, angepiga vizuri.
It's true.
Sababu mimi nilikuwa naona walikuwa wanatafuta tu vile watapiga. So anaweza ona tu wewe unaweza elezwa uelewe. Lakini anaona, "But sijapiga. Sijapiga." Mimi nilipigwa sana. Nafikiri kuna, mimi hata nilikuwa naacha kuenda shule kwa sababu naambia mamangu, "Yani nitapigwa sana." Na nikienda tu mwalimu hata alafu ana make sure, si unaona nimejificha. So unajua kuna ile mwalimu akikuona anaona makosa yako. Kwa hivyo naamua leo acha nikae pale katikati, mwalimu hataniona. Kufika tu, akishafika, "Mboya, keti kwako. Kuja keti kwako. Nionyeshe kazi yako." Na sijafanya kitu. Na sikuwa nafanya. So kuna siku nimewahi pigwa viboko 78.
Really?
Nakumbuka sana.
78?
78.
With the same teacher ama walisaidiana?
Walisaidiana. Kuna mmoja alikuwa anasema, "Songa, songa, usimwagikiwe na damu." So mwalimu wa hesabu akakuja, kanipiga zake 25, 25, safi.
What?
So ulikuwa unaokolewa na kukimbia. Like, mwalimu haezi kupiga alafu unajua pia wakati haulii tena inamuuma. Yaani haulii aje wewe? Oh, husikii uchungu?
Anaongeza nguvu.
Anataka ukimbie. So akapiga, nikaona hapa mi hapa huyu amenimaliza. So nikakimbia. Nikaenda nikakaa nje hiyo lesson yote, nikakuja baadaye. Mwalimu wa Kizungu naye ndio huyu ameingia. "Fungua kazi yako." Nafungua, sina. Mpaka inabidi nimwambie kitabu nyumbani, kitabu niliwacha nyumbani. Mwalimu akanilima. Kuna siku moja sitawahi sahau. It was Ash Wednesday. So mwalimu ameingia, ameniambia, "Vipi Tom?" Alikuwa ni ile Mboya. Mboya is my father. Mimi ndio Tom. So mimi nimekaa pale, anataka kufunza. Okay, in fact alitaka kufunza alafu masaa imeenda. So kwa sababu mi naenda, mi ni altar boy kanisani. Kwa hivyo nafaa kukimbia mapema nikajitayarishe, watu wengine wakikuja Yes, wakikuja kupakwa, mimi niko tayari pale.
Because it is Ash Wednesday. Ndio.
Yeah, nikaenda nikaambia mwalimu, "Mimi nataka kukimbia mapema, niende kanisani na atanipata pale." Kaniuliza, "Kwa nini?" Mimi ni altar boy. Kaniambia, "Altar boy unapata 3."
Unapata 3.
Aliniomba, "Omba Mungu akupe marks kwanza. Go back to class." Hiyo kitu iliniuma sana. Kwa sababu hiyo wakati nilikuwa mimi ni mtu, yani kabisa naomba Mungu kabisa. Yani ile kabisa, huyu kijana saa hii, ingekuwa ni unakuwa padri tu, padri mara moja.
Unakuwa padri mara moja.
Dhambi sufuri. Labda ile, labda ulikunywa uji ya ndugu yako, hiyo ndio dhambi. Unajua dhambi ukigrow pia zinaenda zinakuwa mbaya sana. By the way, tungekuwa tumebaki tu vijana wadogo, bila dhambi kabisa sisi, bila dhambi. Lakini sasa tukishaanza, maana nilikuwa nikuwe padri pia. So, yani, Tutafika huko, yani.
Really? Ulikuwa umeenda vizuri.
Nilikuwa nimeenda vizuri sana.
Lakini sasa Mungu wako unayemhudumia, yeye hakuhudumii darasani.
Yani, nilishangaa sana.
Amekuachilia darasani.
Aliniwachilia.
Zako ni 3.
Aliniwachilia kabisa. So mwalimu wa hesabu anashangaa, "Kama huyu anapata 3, Mungu gani anaomba huyu?" Yani anaona huyu hana Mungu.
Ilikuuma sana.
Iliniuma sana. Lakini nilitia bidii. Yeah, at last Mungu alisaidia nikakuja. Niliokolewa na maisha baada ya kurudia class 7. Babangu alisema, "Wewe, rudia hapo.
Hakuna mahali utaenda.
Ndio dada yangu Dada yangu pia arudie class 8.
Unaenda kufanya nini huko mbele?
Ndio sasa apate marks nzuri aende. Lakini pia he was also preparing for apate school fees ya high school. So akaniambia, "Rudia." Mwalimu Walimu wanasema, "Wewe kwa nini mnalazimisha mtoto arudie na amepata marks ya kuenda mbele?"
So mark time.
So after that ndio nikaanza from mtu ambaye alikuwa anakuja number 37. Pa, number 3. Walimu wanashangaa hii ni gani? So kwa sababu unarudia kitu ulifanya. So from there nikachangamka, Maisha ikakuwa nzuri, I became a bright boy. Yeah, so the reason sikukuwa padri kwa sababu makosa kubwa sana ikukuja Nairobi.
Oh, ulipokuja Nairobi.
Ya, huwezi kuja Nairobi na ukuwe padri una
Oh.
Mtu yeyote ambaye ako na ndoto ya kukuwa padri, usikuje Nairobi.
Usikuje Nairobi.
In fact, usikanyage CBD. Usijaribu CBD.
Kukanyaga CBD.
Unajua wacha nikwambie makosa kubwa, ukikanyaga CBD, vitu unaona pale, basi lazima akili ubadilishe. Kwa sababu unaona everything ambayo iko Kenya iko pale CBD. Pita hivi, type yako inapitana na type yako, unashangaa basi ni gani hii?
Type zako zinapishana hivi.
Zinapitana hivi.
Unasema huku ni wapi?
Huku ni wapi huku? Kwa hivyo unajiambia, kabisa padri na hii yote. So itakuwa
Itakuwa ngumu.
Yeah, so but pia comedy pia ni tasnia ambayo itaweza sumbua sana pale. Sumbua, unaweza kosa kui-practice vizuri. Kwa pia ni talanta Mungu amekupa, so nikasema let me serve this way. Kwa sababu that is why sometimes unaona pia narusha vitu za kanisa pale, napiga ya kanisani.
Na nakumbuka ile ya unapisha. Unapisha watu kabisa. And which is very true, by the way.
Yeah, and your question was where I started acting.
Where you started, yes. And your brother was writing for you, akawa anakuandikia kwa Kikamba.
Hizo narratives nazisoma kanisani. Wakati crowd ni kubwa sana. Watu wakawa kanisani wananisifu, wanasema yule kijana hata haogopi, anakuja anatufurahisha, na nilikuwa nachekesha sana. So I think from there nikajiambia.
Hiyo ilikuwa ni class ngapi?
Yeah, I was in class 5.
Class 5?
Class 5, kijana mdogo sana. Kwa hivyo nasimama kwa crowd, kanisa ikiwa wakati wanakutana kama parokia. Kwa hivyo watu iko hadi huko mwisho, watu wamekaa ni kama rally. Rally ile. So niko na microphone pale nawafurahisha, wanacheka, mpaka naitwa pale, "Kula wewe kwanza, wewe una kazi mzuri." Yes.
Unakuwa priority.
Yes, kwa hivyo ndugu yangu akawa anani grow kidogo hivyo. So after high school I said, I called him, he was in Nairobi. And I told him, mimi nikiwa huku nyumbani nimeongea na watu wa acting. Sababu mimi nilikuwa nimemwambia, unajua, ni kama unaonanga ndugu yako mkubwa ako na connections za aina yoyote. Ukiwa nyumbani,
Na yeye yuko Nairobi.
Mtu yeyote ako mashinani anadhani wewe uko Nairobi, ni kujifanya unajifanya. Unaweza mweka mahali popote. Yeah, kwa hivyo mimi nilikuwa najiambia siwezi enda tu uongee na Churchill. Niingie hapo direct.
Unaambia ndugu yako mkubwa, Barnabas.
Kumbe yeye hajawahi ikanyaga.
Carnivore.
Yes.
Hajawahi kanyaga hata Carnivore.
Namwambia enda uangalie, ananiambia usijali, nitashughulikia hiyo. So namwambia atafute tafute mahali, ananiambia wacha nipange. Pia tena hata makao yake pia anasumbuka kidogo. So nikiwa kule nyumbani nikaingia Facebook tu because I saved money when I was in high school. I used to go na avocado shuleni, naenda nauzia watu na save 100, 200, 300. So I bought a phone, a smartphone then. So I went to, nikaenda on Facebook after high school, nikatafuta, nikaona watu walikuwa wanaitwa Kipawa Entertainment. Nikaona jamaa anaitwa Freddy pale ameweka, nikapigia yule Fred Matata anaitwa hivyo. Kampigia simu. Kama vipi? Mimi niko mashinani na I'm a very good actor. I can assure you, mimi nikikukosea sawa. Nikikuja nikosea hata usinipe nafasi nyingine. Naomba uniambie siku ya auditions. Akaniambia sasa tuko traveling, tuko sijui Kisumu, Awasi, wapi. Tukitoka mimi nakupigia. Nikawa nampigia kila wakati, kila wakati, akaniambia haya, tumefunga shule, kuja Nairobi. Kaambia ndugu yangu, ndugu yangu akaniambia kuja basi. Kufika tu hivi, I think the next 2 days mi nikaenda, nikapiga, wakaniambia sasa tunataka auditions pale. Akaniambia piga zile ngoma za kitambo. Mimi sina kwa akili, but nataka kuambia walishangaa vile nilicreate nikiwa hapo. Ninaimba nyimbo hizo kwa sababu they were auditioning me for a character that is doing oral literature and fasihi simulizi. And I was the best student in that. In fact, in high school, mwalimu akitaka guidance ya fasihi simulizi ama oral literature, alikuwa ananiita. Ilikuwa kwa yote nilikuwa nayo.
Kwa kichwa.
Yes. So wakashangaa ninawapigia narratives ni nini nini, kila kitu, fasihi simulizi nashuka nayo. Wakajiambia, "What?
Jumla, jumla.
Hata hao wenye tuna audition hawafikangi hapa." So nilikuwa na the will. So akaniambia sawa. So wewe Monday tuanze practice. Tukaanza practice, bus tukatravel. Ikaanza hivyo, mimi nimeenda huko Nandi, tumeenda Kisumu, tumeenda Embu, tumeenda wapi, Kenya yote tunatembea tukifanya acting.
So after hapo ndio nikakuja sasa.
Set books hizo.
Set books na the oral literature. Mi nilikuwa na wakishamaliza hiyo mimi nafunza. So I became a teacher now. Nikuja nikawa mwalimu hiyo time. Ninawafundisha hiyo fasihi simulizi na oral literature. Ninawachambulia wanafunzi, wanawaambia ulizeni maswali. Wanauliza na flow. Mpaka yani siamini, hadi siku hizi siamini ni mimi. Siamini.
Ambao ulikuwa na flow hivyo.
Yeah, nilikuwa na flow, nilifundisha sana. Napata watu ambao wananiambia asante sana, mimi mtihani ilikuja na nilipita sana. Kumbuka. Yes.
Good. Wow. So after hiyo?
After hiyo sasa ndio nikaanza kupambana na maisha, kwa sababu nilianza lazima ningeenda campus. Sasa ndio nikaanza safari ya masomo. Sasa nikasema kwa sababu I'm getting something hapa na pale, na pia niko na ndugu ambaye ako tayari kujinyima nipate. Akaniambia, mimi nikajipeleka Kenya Institute of Mass Communication.
Very good.
Kaenda nikawaambia mimi nataka nisome hapa. Grade zangu ziko sawa. Pesa ndio hakuna. Akaniambia enda tafuta hii pesa. Nikamwambia sina hiyo, naenda nitafute. Akaniambia I was supposed to come with 80,000. Hakuna mzazi alikuja, brother yangu hakukuja, ni mimi tu. Hadi nikamaliza. So nikaenda tukatafuta ndugu yangu mpaka tukafikisha 40. Nikaenda nikawaambia, you know what? Lazima nisome. Niko na hii 40. Mimi watashughulikia. Itakuja, usiwe na wasiwasi. Mimi ndio natafuta bado, itakuja. Wakakubali. Nikakuwa enrolled pale Kenya Institute of Mass Communication. Furaha, yani nilifurahia kwa sababu hakuna mtu alipata hiyo nafasi. I think pia waliona ni nani huyu hakuji hata na mzazi huyu. Huyu nani anajileta Mwenyewe tu, na tunaongea na ni kijana mdogo.
mwenyewe tu.
Yeah, so pia ndio sasa safari yangu ya kuuza mayai ikaanza, ile unasikianga story ya mayai. Na machungwa. Yeah, tutaenda huko.
Kwenye ndoo.
Kwenye ndoo pale.
Ah, hiyo story lazima tuende. Tom, lazima tuende kwa hiyo story ya mayai. Kuna part fulani, sijui ilikuwa ni mayai ama ni avocado. Manake uliingia kwa avocado pia.
Avocado pia niliingia.
Uliingia kwa avocado.
Yaani mimi matunda yote. Matunda yote nimeventure.
Kuna part fulani ukiwa Mlolongo unauza, is it avocado?
Mlolongo kwanza nilianza na mayai.
Na mayai.
Alafu ni machungwa.
Chemsha.
Alafu avocado. Yes.
Mayai, machungwa, alafu avocado.
Yes.
There was a time, I think hiyo time ya avocado hiyo.
Yes.
Ambapo ulikuwa unauza alafu ukamwona yule crush wako wa muda mrefu.
Ah, crush. Yeah, I think kwa situation zote nimeona wasichana ambao niliwapenda.
Kwa situation zote?
I think mbili, ya mayai na ya avocado.
Hukuwahi kuniambia mayai?
Lakini ya mayai ndio ilikuwa mbaya.
Hukuwahi kuniambia?
Kwa sababu mimi nimebeba, sikuwa na trolley, singe afford trolley. Sababu ndugu yangu si aliniambia, tuliangalia tukaona biashara hatari hii. Yaani kama unanunua mayai 10 bob, unauza 25.
15 bob per egg.
15 Yote.
Yes.
Ah, crate mbili pa, twende. Kakua, I think nakumbuka nini hiyo ninasemanga nilikuwa na mayai 46. Nilitoka nayo kwa ndoo.
46 of them.
Yes, nimezibeba, zimechemshwa, ziko sawa. Yeah, so Kachumbari.
Kachumbari umekatakata kando.
Makosa kubwa sana ya kachumbari. Kumbe mimi bado sijapiga research. Kachumbari kumbe si nyanya tu. Mimi sijaweka kitunguu.
Mbona Nani alikwambia kachumbari inaweza kuwa tu nyanya peke yake?
Ni nyanya tu, sijui. Ananiambia wapi na mimi sisi wote tuko, we are green in this thing na ndugu yangu. Yeye ameenda kazi, yeye ni mwalimu. Mimi ameniambia mayai umechemsha, wewe jipange. Ondoka. Yeah, I think the wife at that time alinisaidia sana. Yeye alinichemshia. Ya kachumbari nilijikatakatia.
Tomato tupu.
Ya, tomato tupu.
Huyu nani huyu?
Chumvi nilibeba kwa hiyo packet. Sikuwa na kakitu ya kurushia ati nini. Hiyo packet. Tutajulia mbele.
Ndio.
So tumeenda pale, mimi ninang'ang'ana mpaka wale walikuwa marafiki zangu nawauzia hawataki yangu. Watu ambao mimi naendanga hapo kupiga story nao. Wanacheka sana nikitaka kuwauzia. So mimi nikatembea, nikatembea. Nikiwa mahali nilikuwa na ninapiga hiyo inaitwaje? Nimeweka kando mahali nimesimama. Nikaona ndio huyu msichana. Kabisa kabisa huyu ni yule ambaye napenda, huyu ni yule type yangu kabisa na tunajuana.
Type Na mnajuana.
Na mimi huwa ninataka kunajiambia huyu nikipata nafasi Nataka nikuambie yale mayai kwenye ndoo niliyawacha pale, nikawa mtazamaji upande ule. Nimesimama pale.
Unaangalia. Unauliza, "Ah, mwenye mayai yuko wapi?"
Mimi niko pale. Sasa nataka tu apite tu, nimsalimie apite. Sasa shetani naye anajua mambo yake. Shetani akaambia msichana, "Kumbe leo unafaa kukula mayai wewe? Wewe unafaa ukule mayai.
Allah.
Enda pale kwa mayai, mwenyewe atakuja." Wa.
Oh, Yesu wangu.
Mimi sasa unajua amesimama pale, nimejua leo imeisha. Leo sina, nikasimama nikakaa pale tu. Akaniambia, "Mambo?" Nikasikia unajua ile kitu unasikianga, roho imedunda. Penzi huyu. Alafu akaniuliza, "Ako wapi huyu? Ako wapi mwenye anauza hii?" Hai. Hey. Sasa nikamwambia, nikaangalia kando, kumbe naye kuna jamaa bure kabisa pale. Akaniambia, "We, siuze mayai."
Oh, Yesu wangu.
Hey.
Alafu uliuza?
Alinipeana.
Alikupeana?
Alinipeana.
Alafu?
Unajua mimi baada ya kuniambia hivyo, unajua nilijiambia nimepatikana tu. Yaani siwezi kimbia hii. Hii ni kwa hii Imeshaharibika.
Hii ishaiva. Ishaharibika hii.
So nikaenda pale, nilimgongea.
Ulimgongea.
Hata kama alikataa, alinikataa, nilimgongea.
Ulimgongea hivyo hivyo.
Nilimgongea. Hivyo nilimtengenezea. Kitu iliniumiza ndio hapo nikajua, akaniuliza, "Kuna kitunguu ama?" Yani despite kunikataa, amenionyesha hata kwa hii kazi ya upuzi bado huiwezi. Unajua it's one thing unauza mayai and it's another thing unauza mayai na ujui hata
Hata hiyo ya mayai.
Hata hii ya mayai. Nataka nikwambie mimi nilimpa tu, akakula hiyo, but I think alikuwa customer wa pili. So bado ameniharibia na ni customer wa pili, nikajiambia sawa tu.
So na mayai pale karibu 42.
Customer wa tatu ndio aliniumiza. Sijawahi sema kwa sababu mayai yenyewe ilitoka na shida. Nilijaribu kufungua, kubomoa. Unajua bado experience ya kuigonga sina.
Experience ile Ya kushop, shop, shop. Na kijiko.
So kanatoka kadogo kadogo tu.
Unatoka.
So, nyingine inatoka na nyama.
Inatoka na nyama yake.
Najiambia hii sasa hapa, I think hapa ikifika ndampea hiyo kakitu ya yellow. Tukiendelea hivi Atakula hiyo yolk.
Utampatia yolk peke yake. Egg white yote imeenda.
Mpaka akaniuliza, "Bro, hujawahi fanya hii job?" By the way, alinihurumia. Nafikiri alinilipa 50 bob na akaniambia, "Kula yako pia."
Wewe pia kula.
We pia kula. Kazunguka, nikazunguka. Hadi nikairudisha. I think ninakumbuka nilirudisha 42.
Out of 46?
Yeah.
Urudisha mayai 42.
42 ilirudi.
And that was it. Na mayai chemsha yote nani alikula jamani? Maana
Unajua ubaya ya mayai, na nilishai kusema, mayai haifai kulala kama imeshachemshwa. Yeah, kwa hivyo, sababu tuko na ndugu yangu hapo.
Barnabas.
Barnabas yuko pale. So ni kusaidiana, tutaiokoa aje hii? Tutaokoa. So, sababu unajua inataka psyche. Na mkijigongea itakuwa sio, hiyo psyche itaisha. So yeye anakuambia, "Gongee mbili." Ndio ikuwe na ile utamu ya soko.
Kuuziwa.
Ile.
Tom, unanimaliza bwana. You have to tell us about ile story yako ya avocado.
Avocado.
Ile story yako ya avocado.
Yaani maisha mimi.
Lakini hizi hadithi ni za ukweli, Tom, eh?
Ni ukweli mtupu. Ndugu yangu atakwambia. Mimi machungwa, kwanza ya machungwa ndugu yangu alinipeleka hapa town. Tukachukua gunia mzima. Uzuri alifund hiyo time. Gunia mzima mimi singeibeba. So walijaribu nione, akiniambia kuna mtu atanibebea sijui na pesa ngapi, nikajiambia si naweza save hiyo. Hebu jaribu kuniwekea. Hata kabla ilifike, nilivyoifike hapa, nimwambia, "Hey, wacha, wacha." Ushaisikia uzito kabla ifike?
Uliwaambia wacha abebe, wacha abebe.
Ushaisikia uzito kabla ifike, ndio hii. But ni tuling'ang'ana. Tuling'ang'ana, nikakuja machungwa pia ilikataa.
Machungwa ulipiga muda gani?
Nili siku 3.
Siku 3.
Kwa sababu ilianza pia ile machungwa imeanza kuchoka.
Yeah. Okay. So machungwa pia, machungwa ilianza kunyauka ile.
Ilianza kunyauka. So ni kwa sababu nataka kuiokoa pia tena, nikabidi sasa siambii watu wakujie, nawapigia simu. We uko wapi? Pipeline, eh? Naleta matunda hapo.
Unampelekea?
Na alikuwa nawapelekea bure ndugu zangu, masista zangu, wa enjoy machungwa. Kwa sababu hii inapotea hii. It was Yes.
Inaleta hasara hii. Avocado? Ulipiga muda gani?
Avocado sasa, uzuri wa avocado ni kwamba haikuwa biashara yangu. Yes. Uzuri wa avocado ni, unajua kuna zile sawa ni hizi biashara zako nini. Hii yangu na make loss. Ya avocado. Ya avocado.
Avocado kwa umeandikwa.
Avocado tulikuwa tumeajiriwa, tulikuwa na marafiki kadhaa. Ni maisha ni. Ai. Ai. So avocado zimeendewa mbali, zimekuja na lori. Pick up. Tumewekewa na nimepewa dereva. Kwa sababu mi mdosi ananiamini. Mdosi mimi ameona ni kijana mzuri, mimi sina mambo mingi. I think alikuwa ameniona kampuni fulani nilikuwa pia nimeingia, nimepambana pambana. So tuko pale, lori imekuja, dereva nimepewa. So tumezungusha avocado. Tumezungusha avocado. Zingine zimeiva, zingine Hazijaiva.
hazijaiva.
So tumefika pale, tunaambia watu avocado, avocado wholesale. Na unajua ubaya ya tunazungusha upande wa Machakos nini. Na unajua huko avocado ziko. Yaani akili hakuna. Avocado ziko kule nyumbani. Yeah, kwa hivyo tunazungusha, watu hawanunui. So avocado unajua zinaiva tu. Zinaiva tu. Of course wananunua nunua. Wananunua lakini Unajua unauza avocado mingi ndio upate 100.
ziko nyingi sana.
Hizi ni avocado. Mtu akikuja akisema ni ataka zile ambazo hazijaiva, anafungiwa mingi. Unaona? Kwa hivyo nafikiri hiyo time hatukufikisha 100. Shilingi 100. Kwa hivyo but if I'm not wrong, the second day tulifikisha 500, tulisonga songa. Lakini unajua tulikuwa tumesikizana hiyo 500 ndio tunafaa kulipwa.
Kulipwa.
Yeah, per day.
All right.
Per day unalipwa 500.
Yes.
So avocado zinaoza. Avocado zinaoza. Siku ya kwanza hatujaripoti kwa boss kwa sababu tukajiambia kesho tukishikanisha tuuze hata thao 10, basi itakuwa sawa.
Yes.
Mafuta tumetumia mafuta kabisa.
Yeah.
Alafu sasa huyo jamaa ananiambia, "Si upigie boss." Ambia atuwekee zetu. Sasa nataka kupiga simu.
Yeah.
Unajua boss hayuko, tumepeleka gari hapo.
Yeah.
Sasa hata hatutaki kuongea wife, tunataka tuongee na mwenyewe.
na
Ni kama ile kitu ya WhatsApp. Ile angalia WhatsApp.
Angalia WhatsApp.
Hata hatutaki bibi yake aone gari, hatutaki aone ati.
Yeah.
So kwa sababu maavocado zimeiva, unajua hata kupea mtu bure ni ngumu.
Yeah.
Kwa sababu watu wanaona, "Wewe unazungusha avocado utupee bure.
Yeah.
Unaturoga, si ndio?"
Yeah.
Yeah. So tuko pale, jamaa ananiambia, "Wewe mwambie atupee pesa yetu.
yeah,
Wewe piga simu. Lakini akikuuliza tumeuza ngapi, mwambie Tutapea bibi. Kamuuliza, wewe, so wewe tumetengeneza, nafikiri tulikuwa tumetengeneza 725 hizo siku 2.
725 Yes.
shillings. Na lori bado lori imejaa. Na avocado zimeshashikana na ukuta ya pickup. Zimeiva. So tunataka hii ya siku 2 kwa sababu tushaona biashara ina fail. Ndugu yangu, acha nikwambie. Sijawahi ona huyo jamaa hadi sasa natakanga kumpigia tu. I think alikuwa anaitwa Cyrus.
Cyrus.
Nataka kumpigia nimwambie, wewe ulikuwa mpuzi nini? Yaani umetumia mafuta elfu sijui tatu. Tumepata 725. Alafu unaniambia pigia mdosi atuwekee zetu. Upuzi mingi sana.
Aje.
Hiyo ndio biashara ya kwanza tushaikimbia bila kulipwa. Mimi sijawahi, hata sijawahi ati ile ati unafuata mdosi, hata yeye alifika akajiambia piga
Anasema wametoka na wameenda.
Yeah, but the good thing, the avocado business, sikuipiga sana kwa sababu nafikiri hata akiwa mahali hako anasikianga uchungu. Kwa hivyo because it's not my business.
It's not your business. Ilikukataa.
Nimeajiriwa tu. Nimeajiriwa tu, alafu tena niliharibu CV kwa sababu ni mtu alikuwa ameniona nimefanya kwa kampuni fulani ilikuwa inaitwa Amiran.
Amiran, yes.
Nimefanya kazi pale na jamaa mwimbaji alikuwa anaitwa Ajui, hawezi jua kwa sababu alikuwa mtu bure. Gerard anaimba. Alikuwa, it's the Indian guy who sings.
Indian?
Is it Indian? Oh, no, it's not Indian. I don't what, ni
Ama ni yule Mwisraeli.
Huyo. What is the name of the song?
Unajua.
Ah, ndio hiyo.
Gilad Milo.
Yeah.
Gilad Milo.
Yeah, that guy. Nilikuwa nimemnini. So alikuwa anafanya hapo. Yeah, so hapo
Amiran alikuwa hata nafikiri mpaka leo ama? Maanake ameingia kwa ukulima sana siku hizi.
Labda amerudi, bali alikuwa alafu akatoka. So mimi nilikuwa pale na pia kazi ingine ilikuwa inataka kuniua kwa majamaa, unajua wale wenye misuli tinginya ilikuwa kwa insha. Walikuwa na siku ya kwanza pale. Ndio utalipwa 500 after siku imeisha. Lakini na wewe ndio ufanye kazi tena. Basi siku zingine 5. Unapumzika siku 5. Nilifika hivi wanashikilia gunia ya fertilizer hivi. Kijana, kama hutaki kazi wengine wako, move. So nilienda nyumbani, siku yote nilikuwa, usiku yote nilikaa hivi. Ilikuwa noma.
Lazima upumzike 5 days.
Yeah, but hiyo kampuni ilinisaidia sana. Kulikuwa na watu pale walisema, ukijana aende pale kwa pipes, aende abebe pipes pale. Nikapiga piga. But the good thing, kulikuwa na chakula saa 7 pale walikuwa na offer food. Yeah, so hiyo ilinisaidia sana. Yani mimi kusema kweli nikiona mtu ananiambia anataka amke asubuhi na afanye mambo ikuwe rahisi iende vizuri, na najiambia ndio hufai kupitia yale nilipitia, lakini vizuri ujue pia maisha ina safari.
Inakwenda namna gani?
Inakwenda namna gani?
Maisha yanakwenda namna gani? That's what's up. Sasa hivi uko mahali pengine kabisa.
Yeah, ni maisha.
Last year I think uli launch
maji yangu.
Maji pale.
Pale Sabaki inaitwa Tamu.
Inaitwa Tamu.
Yes.
Busy na kupelekaje pale Sabaki maji ya maji?
Yes, Mungu anasaidia, tuna grow. Of course ndio tumeanza. Kwa hivyo we are still exploring, tunapata, Mungu anasaidia. Mafans pia wenye makampuni wana make orders zao vizuri sana.
Very good.
And there's one thing that I can say, mafans wangu wako keen. Nini naona wengine naambiwa hapa, naambiwa nani alikuwa hapa, nani alikuwa hapa. In fact naambiwa kati ya makastoma wakubwa sana, Billy Mia ni customer mkubwa sana wangu pale kwa maji.
Billy Mia, yes.
Yes.
Maanake anaishi Sabaki.
Yes.
Billy anapenda kupromote sana watu wake.
Yes. Naambiwa kwamba timu yangu inaniambia hapo Billy kila wakati. Mara packet kwa gari amepewa watu, mara maji ya nyumba mingi sana, Mwende Macharia pia. Watu wengi sana pale. Celebrities wengi na pia mafans. Kampuni mingi, biashara mingi sana. Wanasema Tom, mimi nafanya na kampuni yako. Wengine hata sijui. Na akuja tunasalimiana, niambia vipi? Kazi safi sana pale kwa maji, naambia tunajikaza. Siku moja pitia akaniambia, Maji yangu yako kwangu ndio nini inatumika. Kwa hivyo it's something that mafans wangu nafurahia wame ni support big time.
Amazing, amazing.
Yes.
I love it. Fanaka, uko na shares?
Naipiga sana.
Unaipiga kuiua.
Naipiga sana.
Ah, unaipiga sana.
Naipiga sana.
Fanaka unaipiga sana. Mpaka anasema huyu Tom lazima yuko na shares na Fanaka. Hapa Fanaka jamani. Eh?
I think one thing I'll say, eh?
Eh.
When you get a business, when you get a client, ama a corporate yenye mna complement each other, inasaidia sana.
Ndio.
Sometimes it's not even because of me, it is because of them that hii kazi inaonekana hivyo. Kwa sababu ukiangalia mara mingi kazi tunafanya na wafanyakazi, nikiangalia wako kwa character, wanaingia, sitoi characters nje. Kwa hivyo kazi yao inakuwa rahisi.
So yako inafanyika pia yao inafanyika.
Yao inafanyika. Na pia ni watu ambao wanaona value, na ninashukuru Mungu kwa kuwa na watu kama wale. Si watu ambao watu watakuja wanunue mashamba alafu wao wanyamaze. Wananiambia, "Tom, your fans are really buying from us. Asante."
That's good.
Na ni ngumu kupata mtu, watu unajua wananyamaza.
Ah, ngumu. Wao wananyamaza. It's true.
Wananyamaza kabisa.
It's true. Most of the clients wananyamaza.
Yes, and the CEO of Fanaka is called Moses. Yeah, yeye ananiambia kazi mzuri. Unajua ndio CEO, unajua CEO anafaa kukuambia kazi iko sawa ndio uendelee kuzidi. Yeye kazi nzuri. Because they can see, ni watu ambao wanaona kazi unafanya.
Very good. It's true.
Sio watu ambao wanajifanya.
It's true.
And it's a company that ni kama wale Mungu amewatuma. Ni watu wazuri. Tumesonga nao sana. I think it's after wao, I think it's the first company sahii tunaelekea miaka 4.
Miaka 4, all right.
Yeah, the last one ilikuwa miaka 3, wale ambao tumefanya around miaka 3, wale wameenda sana. Lakini hao wameisukuma sana. They see value, so when you come to them, sometimes hata mimi huwa siwezi sema hapo niongeze pesa. Kwa sababu wao ndio unaona tufanye nini? Yeah, it's something, it's a company that has really tume complement each other. It's
Amazing. Your first 1 million ulitengenezea lini? Ile mita yako ya kwanza?
Mita ya kwanza.
Eh, kuingia. Ukaiona kwenye banki ni sasa kabisa ni 7 digits kabisa.
Kuiona itakuwa sijui kuiona kwa sababu pesa ya msanii nayo ni pesa ya ajabu. Unajipata uko na kitu worth 3 million, but hujawahi kuwa na 1 million, uelewi hii imefikaje hapa?
It's true. It's true.
Yes, naweza kusema ile kuunganisha hapa na pale ya first million sijawahi, sikuwa nimewahi, nilikuwa na vitu ambavyo labda ni worth, maybe ningekuwa na kitu ambayo ni worth that million or more, but sijui nilipataje, because when I was doing Kwa Vonza is when I bought my first car, that was a Toyota Belta.
You can't
Na gari ambayo ilinisumbua, lakini sawa, Mungu ilikuwa tu unanipata tu, ungeipata Tu hazard mahali na ukinitazama utaniona sababu nimetoka petrol station na mtungi huko nime Yeah.
Toyota Belta.
So, ilinisumbua.
Wakati wa Kwa Vonza. That's when you bought your first car.
Yes.
Toyota Belta.
Toyota Belta.
All right.
Yes, Yeah, YouTube and watu pia waliniamini amini, sijui.
That was from YouTube?
Nafikiri kuna watu husema watu wa nyumbani huwezi waamini sana. Lakini ni to some extent, wengine, si wote. So kuna watu tu watatu walikuwa wananiamini tu, wananiambia, "Wewe kuja. Wewe unaweza market kitu." And Prudential Travels ni mtu wa ajabu sana. Ndugu yangu wa nyumbani kabisa. Alisoma nafikiri na ndugu yangu mkubwa Barnabas. So yeye aliniamini akaniambia, "Tom, ebu market hapa." Hakuna, mimi sijui ndaifanyaje hiyo time. So ninajaribu tu.
Sukuma hii kitu.
Ninapambana, sukuma. So ananirushia kitu. Kuna mwingine ananiambia, "We uza nini ya credit, rafiki zangu hapo nini." So naweza pata, kumbe naweza pata 100. Kumbe naweza okota 100. So 100, 70, 20 naokota. Wakati mwingine 5,000 okota kabisa. So hiyo nafasi ya kufanya tu na kuaminika na watu wa nyumbani wanataka nisonge kwa sababu wananiaminia, ni kitu ambayo ilinisaidia sana. And shout out to you, Jericho. His name is Jericho. He trusted me. I don't know how. He even called me aniambia, wewe nataka kuintroduce kwa corporates. Hawakujui lakini nataka Yes.
Yeah, kukuintroduce.
Yeah, so alinisukuma sana huko. So nikatengeneza. And then nikajiambia vile niliona usanii inasumbua sana. From hapo ndio nikaamua, si nimesoma? Mbona nimesoma? Si niingie media?
Ndio.
Kaingia Nation Media. Kaingia kule, nilikuwa naandikia Dr. King'ori nikiwa na Nick Kwach. That is why The team, the science ya inaitwaje hii?
the team. ile team ya Nation Hiyo,
inaitwaje hii? Tuna nini?
Mnaingiliana sana.
Tunaingiliana sana na Yes.
kwa sababu you've worked together.
So tulikuwa tunaandika Dr. King'ori, the Wicked Edition. Tulikuwa tunaandika pale hiyo comedy na Nick Kwach. So tunaamka asubuhi tuko pale nini. So at least kwa mara ya kwanza niko na mshahara mwisho wa mwezi. Kwa hivyo ikawa nzuri, nikafanya pale miaka 4. Miaka 4 ikawa nzuri. Na nafikiri swali yako ya 1 million ni kwamba nilizishikashika bila kusema Leta 1 million, no.
hapa na pale, hapa na pale.
Labda niliipata kwa kupitia 50,000, 20,000. So labda naweza iona kwa kitu, naweza kosa kuiona kwa cash, naweza iona kwa gari, naweza iona Kwa, yeah.
Ile Belta. Yeah. Belta ile haiwezi fika milioni ile.
Yeah, haiwezi fika, lakini nasema unaweza angalia vitu zako useme Belta, nguo.
Haikufika ile Kuiona, yani Belta, Yeah. So, that's discipline, because siwezi sema umekaa kwa industry miaka mingi.
Yeah, of course.
You know, you haven't stayed for such a long time, lakini uliingia na punch, ukawa big hit na ukasukuma kazi mpaka leo umejenga ushago. Ile nyumba ambayo Sami alikuwa anasema ni Java, ni hoteli.
Hoteli.
Inakaa kama hoteli. At the same time umeanzisha biashara hapa, uko nayo tamu, una supply maji pale Sabaki.
Kweli.
Na bado unaendelea kusonga mbele. Labda kuna mengi zaidi umeyacheza chini, unacheza chini pale. Discipline ya hela, because I know a lot of wasanii wanatengeneza hela tu, si kwamba hawatengenezi hela.
Of course.
But we don't see that ati wanajenga ushago, wameanzisha biashara, hatuoni hizi vitu. Hii discipline hii, what is your secret?
Nafikiri usingoje ukuwe tayari. Nasemanga nobody has a secret kwa sababu everyone, maisha humworkia differently. What Alex has done, if I follow the Alex way, I might not do it. But if I try my own way, that I see this works for me, then it might work. So I believe I can't tell you that this is the secret to life, but I can tell you try your own way when you think that you can do this, but do not put goals that you cannot achieve. Of course, we say that the sky is the limit. You will, maybe unaweza weka dream kubwa, utakuja kuiachieve, but start somewhere where you can see results. People give up because they don't see results. If today nimesema, if hii nikipata pesa, ile pesa kidogo ningesema nataka kununua Range Rover, then basi singe achieve anything. Lakini hii kidogo nilisema naokota ninunue gari inatoshana na hii kidogo, lakini bado nibaki na kakitu ambayo inaweza niendelezea maisha.
True.
So I didn't even, wakati wa kujenga nilienda na fundi. I think the architect. Nilimwambia, "Bro, unaweza nichorea kitu lakini tuijenge miaka 3 tu polepole." Akaniambia, "Wazi wazi tutakuchorea. Lakini nitaichora alafu tutaenda tuone hiyo area." Sijui aliniamini aje yule jamaa. Akachora nyumba, nikamwambia sitaki hii, hii inakaa kunikalia. Akaniambia haiwezi kukalia. Twende. So akaniambia tunaenda kuona shamba inatoshanaje kule nyumbani. Anaona vile, aone the land, kila kitu Vile, Yes, itakaa wapi.
nyumba itakaaje? itakaa wapi?
Kumbe yule jamaa ati sasa siku ya kukuja amekuja na mafundi.
Ala?
Sijawahi ona mtu ananieka kwa risk kama yule. Ati sasa si mafundi nimeona ameenda mwisho, mwingine kona.
Ameanza kupima.
Anaitwa Tim. Yule jamaa Timothy yule, wamepiga kule kona, piga kona kule. Alafu Wako hadi na chokaa. Wako ati wameshachora, ananiambia, "Tom, hapo itakuwa sawa." So asubuhi, I think watu wa mkono, mzee alete juu yule hapa nyumbani, hapa Machakos. 50 minutes from here, by the way, I'm home. So niko pale, mzee ameambiwa watu wa mkono kesho asubuhi. Nikamwambia, tulikuwa mimi sikuwa tayari. Akaniambia kwa sababu mafundi washakuja, basi chimba tu the nini, basi chimba tu chini, ichimbwe iamke. Usijenge kwanza, basi chimba kwanza.
Chimba kwanza.
Chimba. Akalia, kumbe jamaa ana hii kitu anataka kusonga nayo kabisa. So tumechimba, imechimbwa, mimi nikarudi Nairobi. Alafu naona simu asubuhi. "Bro, shamaliza kuchimba. Ile hela utanisaidia 80,000 sahii kidogo." Ai, nashangaa ni nini? Alafu nataka tafadhali, na tafadhali, kwa sababu nyumba huwezi iwache hivyo, eh? Huwezi iwache, tunataka tu hapo chini tu kwanza ikae tu. Sasa tutarudi, tukuja hata kama next year, utakuja uanze kujenga. Sasa hiyo anasema next year na tuko March. So nikajiambia at least basi.
Uko na time.
Kasema basi mchanga iingie, chuma iingie, simiti iingie. Basi mimi si nilishangaa. Nilishangaa akiniambia, "Bro, bro, bro, mawe, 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 mawe." Mpaka ananiambia, "Mawe, mawe, nataka tu lori mbili, lori tatu kwanza." Kapo 69,000 na kuorganizia mtu ambaye analeta 23, 23 leta. Nikajiambia, 69. 9, 69.
Acha nimrushie.
So hii 69 naona, unajua ni mawe. Kwanza nifike hapo. Kwa sioni mawe inahitaji simiti. Sioni mawe bado inahitaji chuma ingine. Inahitaji hawa mafundi. So vile nilianza tu ikajiambia tu sawa tu basi tufike tu basi hapa juu tuchore, alafu nitaendelea kujenga. Jamaa anakuambia alisukuma hadi mwisho. Alisukuma hadi mwisho. Alafu akaniambia, "Si unaona? But I can tell you one thing.
Si nyumba hii?
I didn't know vile sikukuwa na pesa ya hiyo nyumba. I didn't have ati sasa nimesema kuna milioni kadhaa za hii nyumba. Hakuna. Sikukuwa na milioni ya hiyo nyumba. Sikukuwa na milioni 2. Sikukuwa na milioni 4, 5, sikuwa nayo.
Hukuwa nayo.
Sikuwa nayo.
Lakini nyumba iko.
Nyumba iko pale.
And it's worth millions.
It's worth millions.
Now you wonder where the millions came from.
Si, nashangaa hizi akiniambia ya hii pesa mingi sana hii. Mpaka nilihesabu mpaka nikawachana nayo. Nilipiga hesabu nikaachana nayo kabisa kabisa.
So siri ni kuanza.
Siri ni kuanza. Nafikiri hata vile niliona ile speed kitambo fulani mkiwa na Jalas. Ni hiyo kuanza. Hiyo kuanza ni uhitaji kujua utatoa wapi pesa.
It's true.
But also you also need, pia sikuwe mjinga pia tena. Wacha nisikudanganye ati Ati sasa enda uanze.
Pia usikuwe mjinga.
Enda uanze. Lazima pia ukue unajua, nikianza pia tena bidii nawekaje.
It's true.
Sababu pia unajua nilikuwa ni hivi nimepiga advert mbili. Hapa hii tumeendelea. Nimekaa hivi nimepiga advert moja.
Umerusha kule.
Simiti nini alafu unajua ni wakati ambao ifika mahali kwamba Mungu amenisaidia nikajiamini kidogo. Kwa hivyo nikawa pia nakwambia hii pesa yako itakuwa ngumu kidogo. Utatoboa hii kazi yako. Kwa hivyo sawa tu. Tutapatana siku nyingine. Watu, unajua hii kipindi watu hawajazoea. Msanii anakataa hii pesa kwa nini? So ni wewe wanataka kumbe. So kwa sababu umekataa. Unajua watu, mtu ukimtafuta sana ni kama kwa interview ukimtafuta sana hapatikanangi. Unajiambia huyu jamaa anamhitaji basi. Kwa sababu ana shida lakini ni shughuli zake zinakataa tu. Kwa hivyo nafikiri ukipiga hesabu yako ya vitu, lazima pia unini. So hizo adverts nilikuwa nazichapa, ninaambia mtu haiwezekani. Sina pesa, nahitajika pesa nyumbani, lakini naangalia ile kazi mimi naenda kuweka pale kwa ile advert, naambia mtu, haya sitatoboa. Kwa sababu watu wanashangaa unakataa 50. Oh, unakataa. Huyu kijana si anakataa 50. Tutamwambia hata hiyo 100. Oh, anakataa 100.
Hataki 100, hataki 100.
Amekataa 100 huyu. Anakataa. So anakaa chini anajiambia then there's a reason. Huyu jamaa anakataa. Kwa hivyo anaenda anajaribu mtu, anaona kazi, ananiambia Tom, tuko tayari.
Njoo.
Haipiti hata wiki 2.
Kwa sababu nilikuwa najua watakuja. Because I'm also looking at nilianza kuona watu wanapata value yenyewe. Nilianza nafanya kitu, naona watu wa customers wanaenda wananunua hiyo kitu. So najiambia really, kabisa mtu naona vile wananipigia mimi hata kwangu na nimewawekea namba, najiambia, bro, mimi kama mi naona value utapata. Na mimi kwanza mimi najiambia, watu wengi sana wameniambia mimi ni msanii wa kwanza ambao nimeambia mtu ndio umefika bei, but kazi yako itanishinda. Kwa sababu sioni, I don't see how the need of you marketing this to my audience. Mimi unaniambia hii kazi nataka, nakwambia kazi nzuri, pesa umefika bei, lakini acha nisikudanganye, hautapata value Mimi kama upati value, yani sichukui pesa yako.
Audience yangu haitaweza. kwangu.
Nikiona mimi kazi yako, kwa sababu naangalia naona audience yako sio hiyo.
audience yako,
Wewe uhitaji hiyo, wewe unahitaji, wewe enda kwa watu. Mtu anaweza kuja ananiambia mimi nauza bed sheets ambazo ninapelekea huku nazungusha, biashara yako ni kidogo, wacha kung'ang'ana, hii pesa umefika bei, wacha. Wewe enda ambia watu, enda ukitembeza, fanya hivi. Namwambia tumia basi, kama ni hivyo chukua influencers wadogo kidogo, wajaribu. But mimi hii pesa unataka kunipea, nitakula. Na wewe hiyo value hautapata worth.
Hautapata.
Ninaangalia sometimes, naangalia stock yako na pesa unanipea, naona ni yote, ni stock yako yote. Mimi hiyo nafikiri pia Mungu ananisaidia kwa sababu ya hiyo. Nakataa pesa ambayo naona sitakupea value.
It's true.
Yes.
I like that about
Na wengi sana watakuambia kwamba mimi nimewaambia siwezi fanya kazi yako. Sioni ukipata value, hii pesa yako itaenda tu.
Hautachukua.
Nitaikataa.
I love that about Wow, nataka tumalize ino episode.
Unless ni serikali.
Imekuwa episode moja mzuka sana, nimependa, nimeenjoy sana, nimecheka sana. Lakini kabla tumalize ino episode, Tom Daktari, tumeongelea kuhusiana na finances, tumeongelea kuhusiana na inaitwa nini, kuhusiana na jinsi unafanya kazi na clients wako na maendeleo yako. I want you to talk to someone who's watching right now. Umwambie kuhusiana na maswala ya ndoa. Unajua hii show pia inakuwaga na watu ambao wanatazama na ujue na ndoa, umeoa, utaoa lini, mbona hutaki kuoa, you know, what's your plan? What's your plan? Ama hiyo story hutaki iwe huku nje kabisa?
Hey there.
Tom, utaoa lini?
Nafikiri mimi hujiambia kusema kweli, ndoa ni ngumu vile wanasema. Na ni ngumu kwa sababu unajua ndoa ni ngumu kwa sababu pia watu wamejaribu dating. Na the dating scene saa hii ni maisha, kwa sababu hata unaiona kwa video zangu. Si maisha rahisi.
Ni kizungumkuti.
Yeah. Lakini watu wanafaa wapambane kivyao. The siri yako ya ndoa na siri yangu ya ndoa itakuwa sana.
tofauti Kabisa.
Kwa hivyo mimi huambia mtu yeye ajipange. Kama unaona uoe, wewe kimbia uoe, wewe na ujipange. Kama unaona basi utulie, si lazima uoe. Wewe jipange ukijipanga.
Oh, so wewe unajipanga ukijipanga.
Nafikiri mimi niko pale tu nimerelax. Nikiona tutaelekea wapi kwenye maisha haya. I don't
Na umejenga tayari ushago?
Yes. Nyumba tayari pale.
Nyumba iko tayari, biashara iko tayari.
Yes.
Clients wako. You're doing very well. YouTube nayo inakulipa.
Kweli kabisa.
What else?
Wakati wa Mungu.
Tom Daktari, asante sana kwa muda wako leo. Thank you so much. I really appreciate you and I wish you all the best.
Nashukuru sana.
Siasa utaki utasimama?
Siasa mimi kulingana na vile naona watu wa Kenya si watu wazuri. Wakenya watakuambia wewe tunataka kukuweka pale. Wakenya watakuambia tunataka kukuweka pale. Ukishasimama ndio wana realize. Wanajiambia huyu ni nani huyu sasa? Yaani tunamchezea anaingia pale. Siasa mimi naona ni ngumu sana. Na unajua Wakenya wanakupenda until useme umesimama pande gani. Until useme wewe alafu Mkenya anakasirika. For example, let me give you a good example. You might be supporting the president William Samoei Ruto, or you might be supporting the opposition Whichever way. Wewe uko na right ya kusupport opposition ama kusupport William Ruto, president. Lakini sasa kuna wale wewe ukisema una support hii pande wanakasirika, na wao wana support pande ingine, unaona?
Yes, wana support pande ingine, yes.
So nashangaa Wakenya, I think we need to learn to coexist.
It's true.
It's a thing that we need to learn.
Oh yes.
Yeah, because I have a right
To support whoever you want to support.
whoever I Want. You have a right. Kama unataka kusupport one term or two term, it is your choice. Mimi siwezi kusema na support gani, I'm not, lakini naweza kusema kwamba watu wa learn kwamba ukubali huyu ana support huyu.
It's true.
Na mimi na support huyu. Basi vile wewe uko na right ya kusupport huyo, pia mimi nafaa kusupport. Sijui wewe inakuuma kwa nini nikisupport huyu na yangu wewe ukisupport huyo hainiumi.
Wewe uko tu sawa.
Yes. So I think in politics we need to learn to coexist. Let's not we have people fighting. Watu wako na Kenya wako na hasira tu kwa sababu ya watu fulani, kwa sababu Mwakideu ana support Jalas, mimi si support Jalas labda, for example. Hiyo hapana. Hapana. Kila mtu asupport mtu wake. Tuishi na amani. Bas, tutapatana baadaye huko. Yes.
Mbele ya safari.
True story.
Tena kwa mpigo sana.
Una support nani?
Mimi katika presidency?
Yes.
I can tell you for free, watu ambao si support.
Oh.
Naweza kuambia wana support.
Ni kama ile ya kusema mimi najua yule
No, I have voted
sijui nani atapita, lakini najua nani hawezi pita.
Hivyo.
Yes.
Because mimi since 2002 nimepiga kura. I can tell you since sijawahi kosa kura.
2002?
Yes. Ndo kura yangu ya kwanza.
Ay, Basi muhenga basi huyu basi.
Mimi ni mhenga, sijawahi kukataa.
Eh?
Kura yangu ya kwanza ilikuwa 2002 na nilipiga.
Wewe ulipiga Moi basi.
Ah, ile ya kuingiza Kibaki.
Oh, ile ya Kibaki.
Nilikuwa mmoja wale wa kuingiza Kibaki. Tukaingiza Kibaki pale. Kuanzia hapo nimepiga kura mpaka 2022. For the first time hii kura sijapata sababu ya kupiga. Hii ya 2027, this one.
Hauna sababu.
Sina sababu ya kupiga. I'm telling you for a fact. For the first time. I don't, sijawahi.
Labda sababu ije.
Labda sababu ije. Kabla 2027. Ikikuja Basi nitapiga.
basi. Because you never know.
Yes, you never know.
You never know. It's also a good thing to kupiga kura ya kama basi pale juu inakulemea, pale chini labda unaweza kuwa na option.
Pale chini, of course, pale chini unaweza kuwa na option.
Lakini tena ina depend sasa kama tena uko Nairobi tena sasa unaweza kosa tena.
Niko Nairobi na mimi hupiga Lang'ata.
Oh, wow.
Hupiga Lang'ata Nairobi.
Oh.
So Nairobi naweza piga kura, lakini pale juu sijapata sababu ya kupiga kura.
Usimami?
Mimi mwenyewe sisimami, mimi sitaki siasa. Mimi nataka tu kuhoji wanasiasa. Sina haja ya siasa kabisa. Mimi ni mtangazaji and this is my life.
Wow.
Yes.
Amazing. I'm a comedian.
You're a comedian. and That is your life.
My life. Yes.
And a content creator. Si ndio?
Amazing.
That's it.
Asante.
That's what's up. Ladies and gentlemen, thank you so much for watching. This is AMTV. Chairman naitwa Alex Mwakideu. It's been an amazing episode. Please comment, share widely, please like, subscribe. Itakuwa tamu tena sana. Otherwise, asante. Waambie pia wasubscribe wale wale wako jamani.
Tafadhali.
Wafikishe juu juu, wapandishe.
Tafadhali. Ukiona mahali si umeniona leo, si wewe unaniona? Kwa sababu usitoke hapa kama hujafinya hiyo subscribe. Subscribe pale, itakuwa ni nzuri. Mambo mengi, furaha mingi hapa kwenye channel hii. Subscribe.
Thank you very much.
Yes.
Asante sana. See you on the next one. Salute.